Kwenye nyumba yake ya kifalme. Inawezekana alikuwa gorofani juu. Alipochungulia, Biblia inasema akamwona mwanamke, na mwanamke huyo hakuwa bora mwanamke, alikuwa mzuri. Namba 6. Namba 6 ndio nzuri eh? Ni namba ngapi ambayo inasumbua watu? Namba 6. Huku pembamba,
Huku pamenyuka.
Hiyo ndio inaitwa namba. Ile ambayo haisumbui watu ni namba ngapi? Namba 9. Huku ndio pamepanda. Kwa hiyo akiwa ametoka kwenye nyumba yake akaona mwanamke namba ngapi? Hebu sema ni namba 6. Namba ngapi? Na ngoja nikwambie, shetani anapoona ujinga wako hakuletei mtu asiyefaa. Walioanguka kwenye zinaa wote walioko hapa, wao watumishi, wao wafanya biashara, waliletewa wanawake ambao walionekana kwenye akili zao, wanavutia kwenye akili zao. Kwa hiyo akiwa kule juu anaangalia mwanamke namba 6 akatokea. Alipoona hali ya kukumbuka ya kwamba kuna vita, akaisahau, mate yakamtoka. Shetani akasema nakukomesha, maana wenzako wameenda, wewe unabaki. Kwa hiyo niwaambie ninyi mliobaki kwenye makambi, shetani atawakomesha. Komesha kabisa. Na ninaomba iwe mwanzo mpaka mwisho. Mwakani Mungu anapotuleta kwenye makambi, usibaki. Kama unanielewa semeni amina.